Bila shaka tusonge mbele, tuangazie masuala mengineo, tusalie katika masuala ya uhifadhi. Jamii za wafugaji nchini zimeanza kukumbatia mfumo mpya wa uhifadhi ambao unajumuisha mbinu asili za uhifadhi na mbinu za sasa na teknolojia. Kupitia mfumo huo jumuishi wa uhifadhi, jamii kadhaa kama zile za Maasai na Samburu zitapata mwamko mpya wa kuendeleza maisha yao na uhifadhi bila kuhitilafiana na tamaduni zao za awali. Mfumo huo tayari umeanzishwa katika kaunti ya Laikipia, Samburu na Isiolo. Clement Masombo anaarifu.
Kwa karne kadhaa, jamii za wafugaji kama vile Wamasai, Wasamburu na Warendile wamekuwa wakitegemea ujuzi asili kulinda mashamba, vyanzo vya maji na hata mahali pa kulisha mifugo wao. Ila sasa kupitia mifumo mpya ya uhifadhi inayojumuisha mbinu asili na mbinu za kisasa, jamii hizi zimepata mwamko mpya wa kuimarisha maisha yao.
Tumekuwa tukichunga tu mazingira, tulikuwa tumefanya conservation, lakini sasa hivi tunataka kufanya na kurekodi au kudocument ile model ambayo tunafanya conservation ili kisasi cha jasho wapate kupata kwamba tulikuwa na namna hii.
Jamii zinazokaa ukingoni mwa mto wa Songiro tayari zimenufaika na mpango huu maarufu kama Inclusive Conservation Initiative.
So wanyama saa zingine wakati wanafungiwa kwa waya na sisi pia tumefungiwa nje, hiyo conservation ilikuwa tofauti, kwa sababu sasa wakati tulikuja baadaye, yani ukikutana na mnyama unakutana na mnyama amekasirika.
Sisi kina mama ndio maybe tulikuwa tunaharibu msitu, lakini saa hizi wakati tulikuja kuungana na kuongea sauti moja kwa hiyo Ramatang, tumekuja kujua vile tutatunza msitu yetu.
Kuhamasisha jamii za wafugaji kukumbatia mfumo huo kumesaidia pakubwa kutatua tatizo la tofauti zinazotokana na mbinu za kisasa za uhifadhi na zile za kiasili.
So this is an initiative led by the historical knowledge that is within the local pastoralist community. And so as government and CSOs, we are only there to support them in having to capacity build, having them the processes, documenting their success.
Tayari kumeshuhudiwa kupungua kwa visa vya mizozo ya sehemu za malisho, mizozo ya uhaba wa maji na kuimarisha utunzaji wa mazingira na hifadhi za wanyamapori.
So then sasa kukawa na this idea ya inclusive conservation ambayo sasa inakuja kujumuisha the mainstream conservation na njia zetu za kiasili na mila yetu na mipangilio yetu, so that sasa yote iweze kujumuishwa.
Wataalamu wanasema kwamba mfumo huu sasa utabadili taswira ya uhifadhi katika bara zima la Afrika. Pia kutasaidia kutoa suluhu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kujumuisha mbinu za kale na za kisasa za uhifadhi.
So this partnership now makes that the government takes its role in leading these initiatives of conservation. And our work has really been made easier because the project is built on considering and having respect for historical conservation concept of the local communities.
Clement Masombo, KTN.